Kindiki amepiga marufuku mikutano ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza chini ya mpango wake wa Okolea Program. Agizo hilo linajiri siku chache baada ya ghasia kuzuka wakati wa hafla ya Mwangaza ya Okolea Program huko Maua. Na kama anavyotuarifu Eric Matika, Kindiki amesema kuwa Okolea Program inaibua tumbo joto na kumtaka gavana huyo kusitisha mpango huo mara moja.
Kindiki aliyekuwa akizungumza katika eneo bunge la Igembe ya Kati katika kaunti ya Meru alipozindua rasmi kaunti ndogo ya Kiengu, amesema kuwa atahakikisha ghasia zilizoshuhudiwa Jumapili iliyopita huko Maua wakati wa mkutano huo wa Okolea Program chini ya gavana wa Meru ambapo mali iliharibiwa na watu kujeruhiwa hazitashuhudiwa tena.
Na hii mikutano ambayo inafanywa ya uchochezi na kuvuruga wananchi, nimesema hakuna mwanasiasa atakubaliwa kufanya mkutano wa kuvuruga amani hapa tena. Hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika.
Kindiki aliagiza watu wote waliohusika katika tukio hilo kuandikisha taarifa kwa kituo cha polisi, huku akibainisha kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa watakaopatikana walihusika na ghasia hizo. Viongozi waliokuwa wameandamana na Kindiki ikiwemo seneta wa Meru Kathuri Murungi na mbunge wa Buuri Mugambi Rindikiri pia wamekashifu mpango huo wakibainisha kuwa unaleta mtafaruku katika kaunti hiyo. Aidha, kufuatia fujo hiyo, pia wawakilishi wa Dihuru na wale wa mrengo wa Kenya Kwanza katika bunge la kaunti ya Meru wamesema kuwa wamechoshwa na ghasia ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika kaunti hiyo na wametangaza kuwa wataidhinisha mswada wa kumtimua gavana Mwangaza kutoka uongozini.
We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures, the 27 of us who form or comprise the Kenya Kwanza caucus in the County Assembly, in preparation for a fresh impeachment motion after the one that we had last year was thwarted in the Senate.
Washukiwa 10 wanaohusishwa na ghasia hizo walikamatwa na naibu gavana wa Meru Isaac Mutuma kuhojiwa na maafisa wa DCI.
The same way we were very firm with demonstrators and rioters, protesters of Azimio who were breaking property and killing people in the pretext of politics. Even here we are not going to allow it. Na mwenye anafikiri ni mchezo ajaribu.
Vilevile Kindiki alibaini kuwa anafahamu kuwa Mwangaza anapanga kufanya mkutano sawa na huo katika eneo bunge la Imenti ya Kati Jumapili hii, akimtaka kusitisha mpango huo mara moja. Katika hafla sawa na hiyo Jumapili iliyopita, ghasia zilishuhudiwa na kusababisha kuchomwa kwa magodoro ambayo gavana alinuia kutoa na pia ng'ombe kuchinjwa. Eric Matika, TV47.